Nini kimetokea leo? Tumeambiwa soko limefunguliwa na wewe tunaambiwa unauza hapa. Karibu.
Soko yale lishafunguliwa, alifunguliwa mara mbili, lishafunguliwa. Ila tena nasema soko tena limefunguliwa leo asubuhi. Hapo kilichotoka ni mananasi na ndizi. Nasema soko limefunguliwa, lakini soko ishafunguliwa kipindi. Afunguaje mara tatu mara tano, lishafunguliwa. Ni watu tu.
Hatuoni watu, shida ni nini?
Shida stendi. Ndio wanachosema wengine sasa.
Ndio.
Ndio changamoto sana.
Wanataka stendi. Kwa maana ya wanamaanisha nini?
Yaani wanasema hawezi kutoka mjini ashuke tarafani. Afu aje huku tena pande bodaboda, afu mtu mjumuaji nini? Mjasiriamali anajumua mboga. Tena toke hapa bodaboda mpaka tarafani aende mjini. Tena kuwa ni changamoto hii.
Kwa ambao hawahitaji kuja kununua huku ni watu wa mjini.
Hata wa tarafani nao wanagoma, wanakataa. Hakutembea sababu bajaji zenyewe ni 1000 na kurudi 2000. Lakini kipindi hiyo lilifunguliwa, watu walikuwa wanaenda wa mguu wanarudi wa miwa. Likachangamka wiki, hata wiki haikuisha. Likafa tena likafunguliwa mwezi wa 8 hivyo hivyo. Waka watu wengi wengi wengine hatuuzi, lakini wanakata tamaa, lakini watu wengi. Basi tunauza viazi hizi mwaka wa pili huu.
Na unauzia huku na wateja wapo.
Nauzi hapa hapa. Wateja wapo. Ni kujiamini wewe mwenyewe. So kipanga sema hey, tangu asubuhi mpaka sasa saa 6 sijauza. Bora niende tarafani. Anapandisha tarafani.
Unao uwezo wa kuwaita sasa?
Sasa sisi tunasubiri tu viongozi ndio wawaite, sisi hatuwezi.
Uwezi kuwashawishi wafanyabiashara wenzako?
Wamegoma, hawajazoea huko, sema nyinyi mmezoea, sijui mna wateja lakini hamna. Kila biashara unavyoanza na changamoto. Wakikuzoea tu basi.
Kwa swala ni mazoea. Soko hili la kwenu ukilinganisha na masoko ambayo yako pale mjini Mbalizi.
Soko ni kubwa.
Yeah.
La huku soko ni kubwa, tarafani ni dogo, sema tu basi tu. Na kwa mvua ikinyesha, changamoto sasa. Matope moja hilo. Ndio kifuku, hapa nimepotea hata jioni ile. Lakini soko ni kubwa, lakini watu kiegesho wameanza. Stendi hamna. Na wao wameshikilia hapo hapo.
Nashikilia.
Na wenyewe wanamsimama stendi. Vingine mara watu hawapo.
Kwa ndio.
Ndio hicho sasa, ndio changamoto lipo hapo.
Kwa hiyo naiombaje serikali sasa?
Serikali. Sasa serikali ifanye tu maamuzi. Maana serikali haiwezi kushindana, yaani kwanza mmoja hawezi kushindana na serikali. Wenyewe hawajaamua viongozi, wenyewe kama wenyewe. Hawana msimamo na wenyewe. Serikali haiwezi, yaani mwananchi hawezi kushindana na serikali hata siku moja. Wenyewe hawajaamua maamuzi yao. Sasa tuweze kuwafuja, tunaomba tu Mungu wakae wao salama, wawe kitu kimoja kwanza. Soko itafunguliwa tu. Sasa itafunguliwa maana ishafunguliwa. Unajua ukifunga harusi huwezi kufunga mara mbili. Sasa na soko ishafunguliwa kipindi. Sasa hapa ni wamshaji wao tu, watu washuke huku. Biashara iendelee.
Wapoto no moyo.
Tukumbushe jina.
Changamoto ndio ya watu. Mtu tulikuwa wengi hapo katikati hapo.
Tukumbushe jina.
Mtu anasema hatuuzi, mtu anairisha ndio.
Ndio.
Watu wanaja tu huyu mama, mimi na dada mmoja anakaa hapo. Watatu ndio tupo tu. Tupo.
Yeah.
Tunavumilia sisi mpaka siku ifike na kufungulia soko.
Asante.
Kumbushe jina.
Naitwa Regina Thomas.
Jina nani?